Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Jenista Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Dr. Kabwe Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Abudi na wabunge wote wa Morogoro, viongozi wa chama, watendaji wakuu wa serikali mlioko hapa, wafanyakazi wa kiwanda cha mafuta ambacho nakipenda mno, viongozi wa CCM na wananchi wote, Morogoro oye! Hapana, katibu wa vijana nisikilize, najua niwahi kufanya kazi kama kwako hiyo. Nikisema Morogoro oye, mseme ndio, viwanda vimeanza kurudi. Morogoro oye! Asante sana.
Nani kama Mwijage? Ataweza?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe taarifa ndogo ya viwanda kusudi wananchi wa Morogoro mkae mwendo wa kuondoka. Kama alivyozungumza mkurugenzi mkuu wa kiwanda hiki, kazi zetu ni tatu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha viwanda vyote vilivyopo vinafanya kazi vizuri. Kazi ya pili ni kuvifufua viwanda vile vya Mwalimu na Mzee Amir Jamal. Na kazi ya tatu ni kuhakikisha tunaanzisha viwanda vipya. Mheshimiwa Waziri Mkuu na wananchi wa Morogoro, kama anavyosema mkuu wa mkoa, vilikuwepo viwanda Morogoro 14, viwanda vya Mzee Amir Jamal na Mwalimu Nyerere. 7 vinafanya kazi vizuri, vitatu vinasuasua, vinne vimefungwa. Hakuna viwanda vilivyofungwa, vile vinne viko mezani kwangu na lazima vifanye kazi. Ndio maana katibu wa vijana amesema Mwijage anaweza na ana. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vile viwanda vyako vine, yule ofisa wako mzuri wa uchumi awasiliane na katibu mkuu wangu mpaka vile viwanda vine vifanye kazi. Na niwaambie wale wenye viwanda, na niwaambie nyie waandishi wa habari, hatutaifishi kiwanda chochote. Tunafata mafundisho aliyonifundisha bibi. Usiku tulipokuwa tunakwenda kulala sisi watoto, mnavua nguo mnaweka kwenye kapu. Mkiamka asubuhi, kadiri unavyoamka unakwenda kwenye kapu unachukua nguo ya kuvaa. Ukikuta inakubana unaacha, unachukua nyingine. Kama kiwanda kimefungwa, hiyo nguo inakubana, mpe mwenzio. Kama una anaye uliozaliwa naye, mtafute mtoto wa jirani umpe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, viko viwanda vinne ambavyo nimeshughulika navyo mno hapo Morogoro. Kiwanda cha nguo cha 21st Century kinachozalisha kilomita 60,000 kwa mwaka. Lakini tusiwanyoshee mkono wale wenye viwanda visivyofanya kazi. Kiwanda cha nguo cha 21st Century kina stoko kubwa sana ya nguo. Hatuzinunui, tunanunua uniform. Mtoto akivaa siku mbili inakuwa kama chandarua. Lakini kiwanda kile cha Morogoro kina nguo hazina soko. Kwa hiyo namna pekee ya kulinda viwanda ni kutumia bidhaa ya Tanzania. Tutumie bidhaa nguo za Morogoro kusudi kiwanda cha 21st Century kisiweze kufungwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimezungumza kiwanda kimoja, vimebaki vitatu. Hapa nimeshakuja tangia mwaka jana, nimeshakuja mara 7. Pamoja kwamba Tara ni mdogo wangu, lakini nakuja kazini, lakini nakuja kazini nyumbani.
Mpaka tumefikia hapa, uwekezaji mkubwa umefanyika wa kiwanda cha mafuta, na nafanya mpango kwa mamlaka nilionayo, tuone kama kiwanda hiki mafuta yake yanaweza kupata soko Ulaya, kusudi mahitaji yawe makubwa, bidhaa hii iweze kuuzika. Kiwanda hiki kimeshafufuliwa, zimepigwa harakaa nyingi sana, tumeleta maji ya baraka, basi tumefukuza vinyamkera, kiwanda hiki kimeshafufuliwa. Pacha wangu Mheshimiwa Jenista amezungumza. Kiwanda kingine ambacho nacho Mheshimiwa Abudi ana mkono wake ni kiwanda cha Canvas, kiwanda cha namna yake katika Afrika. Kinatisha, kabla hujaenda kukitembelea lazima ufanye mazoezi. Nimekitembelea mara tatu, na chenyewe tumeunganisha mifuko kama alivyosema Mheshimiwa Jenista, watakuja kuweza kuwekeza pale. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sikusemei kama ulivyosema kule, na hapo usije ukasahau. Itakapofika wakati wa kuajiri, tunaanza na walioko hapa. Alinifundisha bibi yangu kwamba mtu hawezi kuwa mbali akaangukiwa na mti. Ukiwa karibu ndo mti unakuangukia. Na siku moja nilipopita hapa nikawakuta vijana nadhani watatu wawili walipata ajira. Waliopata ajira mnyoshe mkono juu siku ile. Aha. Basi walioko ndani ndo niliwaingiza. Wale wenye imani wakati natoka mnione. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiwanda cha tatu ni kiwanda cha viatu Morogoro, ambacho mnunuzi wake wa kwanza yule jamaa wa Kisomali alipata ajali ya moto. Alipataje ajali mimi sijui. Mnunuzi wa pili na yeye ana undugu na Talal. Sasa kwa sababu Talal ni rafiki yangu, tumekwenda pale kile kiwanda, nimewaelekeza kwamba kile kiwanda kisafishwe, zitengenezwe shedi, yatengenezwe magodown. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitakaporudi Cuba nikipata mwekezaji tamleta pale. Juzi nimetoka India, nitakaowapata niwaweke pale. Tunatengeneza shedi za kuweza kuweka wawekezaji kama ilivyo Mazavu. Huyu mkuu wa mkoa mimi namuita Tata. Tata mnajua maana yake. Nikipata viwanda 10, vitatu na vileta Morogoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio hali ya viwanda vilivyokuwa vimebinafsishwa. Kwa hiyo Morogoro haina tatizo. Kama una kiwanda unaona kina dorora, uje unaambie Mwijage kiwanda changu kina dorora, kusudi mimi nikueleze namna ya kukiimarisha. Lakini dawa ya kukiimarisha ya kwanza mnayonyie ni kununua bidhaa tunayoitengeneza sisi. Utakuwa ni ushamba mtu kununua mafuta kutoka nje ya nchi ili hali mafuta safi na mazuri ya Abood Oil yanatengenezwa. Kikifa msimlaumu mtu. Lakini mwenye bahati habahatishi. Baada ya miaka miwili mitatu, mtu wa Morogoro atakayekosa kazi sintamwelewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwaeleze sekta ya sukari. Miaka miwili mitatu ijayo, Morogoro itaweza kuzalisha tani 870 za sukari. Sasa hivi taifa zima tunazalisha tani 302,000. Tutazalisha 870,000. Mkula, kiwanda kikubwa South of Sahara kitazalisha tani 250. Mtibwa Sugar inazalisha tani 25, itapanuliwa mpaka kufikisha tani 150. Kilombero itapanuliwa mpaka tani 150. Kuna kiwanda kinaitwa Morogoro Sugar ambacho mwenye nacho anahangaika. Watu wa ardhi mnaotoa hati, naomba mnisaidie. Toeni hati huyo mtu tumkamate uongo. Ameahidi kuzalisha tani 100,000. Kuna eneo linaitwa Quality Sugar. Nimempa mpaka mwisho wa mwezi wa 9 huu, Hawezi, ninao wengine wanasubiri. Nia yangu, ukijumlisha viwanda vyote hivyo unapata tani 770,000 zote zinakuja Morogoro. Hapo mtu utakosa kazi?